Sasa hii kwa maana hiyo ambayo umetaja kuzungumza kwamba sanaa kama sanaa. Sasa na ukazungumza kwamba msanii ukamtafsiri kwamba wanasema kwa unaweza kusema kwa kauli za ndivyo sivyo kwamba ni mtu janja mjanja.
Ndivyo sivyo. Ndio.
Sasa tunakuja kuangalia kuna hawa wasanii ambao kwamba tunaona ambao wanashughulika katika kutuburudisha.
Ndio.
Watu kama hawa nao tunawachukulia katika swala zima la sanaa.
Ni wasanii kwa sababu wanakaa chini, wanatuliza fikira zao, wanatunga mashairi, wanaandaa vitu mbalimbali.
Ni wasanii. Ndio. Sasa. Ndio.
Umeona, hata ukikaa ukisikiliza katika nyimbo zao ama ukisikiliza katika mashairi yao, umeona ni vitu ambavyo vinakaa vyenye kufanyaje, vyenye kuvutia, vyenye kubeba hisia ya watu tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Umeona watu wanaathirika juu ya kile ambacho wamekaa wamekiandaa.
Ndio.
Umeona? Na tukizungumzia mathalan katika labda wasanii wa nyimbo, kwa sababu ukiangalia sanaa imegawanyika katika vipengele mbalimbali.
Ndio.
Sanaa kama sanaa, ipo sanaa ya
Uchoraji.
uchoraji
Ambao ni hapo utakuwa unazungumzia uchoraji wa katuni na sawa sawa.
na vitu mbalimbali, picha mbalimbali kwa ajili nia na madhumuni kuweza kufikisha ujumbe mbalimbali.
Sawa sawa. Ndio.
Umeona, ipo sanaa ya ufumaji. Umeona, watu wanaweza kuwa wanatengeneza vitu katika hali ya nini?
Ndio.
Ya ufumaji.
Ufumaji.
Ipo sanaa katika hali ya kudarizi vitu, na ipo sanaa imegawanyika katika vigawanyo vingi sana.
Sawa sawa.
Moja katika vigawanyo vyake vinginevyo, umeona, hatutaweza kutaja vyote kutokana na muda hautotosha.
Ndio.
Lakini moja kati ya vigawanyo vya sanaa pia ni utenzi.
Ndio. Utenzi.
Utenzi ama ushairi ambao ndani yake tunaweza kupata nini? Kitu kinachoitwa nyimbo.
Ndio.
Umeona? Hususan tukiangalia sanaa katika kipengele hiki cha utenzi ama mashairi ama nyimbo, umeona wasanii hapa huwa wanajitahidi kwa kiasi kikubwa sana, umeona, kukaa kuonesha uhodari wao, ufundi wao katika zile fikra zao, umeona, na kufikisha kile ambacho wamekaa wamekusudia katika hadhira.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Katika sawa sawa.
Umeona, inawezekana wewe ukakaa ukasikiliza nyimbo ambayo huijui hata katika lugha ambayo imeimbwa, ni ukisikia nyimbo ambayo imeimbwa katika lugha ambayo wewe huijui, lakini ikakuvutia kutokana na mtindo wake, jinsi ilivyokaa imeandaliwa, jinsi ilivyokuwa katika hali, yani kiujumla wake ilivyokuwa imekaa imefanyaje, imeandaliwa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Umeona, hawa ndio wasanii na hii ndio sanaa kiujumla.
Sawa sawa.
Inaweza ikabeba hisia fulani ndani yake, ikabeba ujumbe, ikaweza kuathiri, ikaleta athari katika jamii au katika hadhira.
Sawa sawa. Sawa.